Bana, siku ya juzi Amara alikuwa anatimiza miezi 5 na Amara ni mtoto wa Paula pamoja na Marioo, na watu wengi wana hamu sana kuona kwamba mtoto huyu ataonekana hadharani lini. Lakini leo hii kuna jambo ambalo limeonekana na kidogo limeleta gumzo kidogo kuhusiana na Amara, mtoto wa Paula pamoja na Kajala. Unajua kuna baadhi ya wazazi huwa wanasubiri hadi mtoto wao afikishe miezi 6, kuna wengine hadi mwaka mmoja, miaka 2. Hapo ndipo ambapo wanakuwa wanajiamini sasa kumuonesha mtoto hadharani, na wanasema si vizuri kumuonesha mtoto hadharani kwenye mitandao ya kijamii akiwa chini ya umri wa miezi 6. Lakini sasa hivi anaelekea kuwa na miezi 6, I think mwezi wa 10 hivi, huu hapa mwezi atakuwa na miezi 6. Hilo ni jambo ambalo tunasubiri, pengine Paula atasema hapana, sasa hivi itabidi nimuoneshe vizuri kabisa mtoto wangu hadharani, Watanzania wamjue na mambo yawe vizuri kabisa. Sasa leo hii kuna video ambayo imepostiwa na Kajala. Unajua uzuri wa Kajala akiwepo Tanzania hapa, kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo anatuonesha za Amara, namna ambavyo anaishi naye na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linakuwa zuri zaidi. Unajua Paula bwana ni mtu ambaye kidogo amekuwa ni mvivu kumposti mtoto wake, hata miguu hata mikono. Ni jambo ambalo utasubiri sana. Sasa leo hii bana, kuna kitendo ambacho amekifanya Kajala na kuna kitu ambacho kimegundulika kuhusiana na rangi ya Amara, na hadi sasa hivi watu wengi wanasema kwamba Amara ni kama amechukua vitu vingi sana kwa Marioo. Unajua ukimchunguza vizuri Paula ana rangi nyeupe, ni mtu ambaye ni mweupe sana, lakini leo hii tumepata bahati ya kuona mguu wa Amara na watu wengi wanasema hii ni rangi ya Marioo. Sasa imagine kama rangi amechukua kwa Marioo, basi moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba pengine hadi sura ya Amara itakuwa ni copyright kabisa na Marioo. E bana, hilo ni jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Amara amefanana na nani, na watu wengi wanasema akifanana na Marioo pia ni vizuri, kwa sababu uzuri wa Marioo ana muonekano mzuri pia na mambo kama hayo. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana. Mimi sipatii picha hiyo siku ambayo Amara anaonekana live kabisa huko Instagram, na imani kabisa kwamba Instagram itachafuka. Unajua kama unakumbuka vizuri kabisa mtoto wa Nandy huyu anaitwa Naya alivyoonekana kwa mara ya kwanza kabisa Instagram, kila mmoja alishangazwa na namna ambavyo Naya amefanana sana na mama yake mzazi. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hiyo ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.